Mitume wamekosa nguvu ya kukemea uchafu kanisani, kukemea maovu kanisani, wamepoteza nguvu hiyo. Na kila wakati wanaposimama katika madhabahu wanafundisha mafanikio, hawaambii watu kuacha dhambi, wameiharifu sheria ya Mungu. Na kila wakati wanaposimama wanafundisha utabarikiwa, utapokea magari, utapokea machumba, utapokea vitu kadha wa kadha. Hawana muda wa kukemea maovu. Watu wameharibika mno, na kuna vitu vya kutisha kwa watumishi wa Mungu hao. Wengine wameenda kushiriki ibada za pamoja na wapagani, matamasha na wapagani. Wako waimbaji wa injili ambao wanaalikwa mpaka kwenye matamasha ya nyimbo za Bongo Flava, wanaenda kutumbuiza mahali pale. Yesu atusaidie sana. Wanaenda kushiriki ibada za miungu, lakini maandiko yanasema kwamba tokeni kati yao mkatengwe nao. Na ukiwagusa wanasema kwamba hao waovu watahubiriwa na nani? Sio kwa staili hiyo. Na wanasema kwamba Yesu alikaa na wenye dhambi, sio kwa staili hiyo, sio kwa namna hiyo. Wanachokiangalia ni pesa, posho ambazo wamepewa. Kwa hiyo posho zimepofusha macho yao, zimefumba macho yao. Posho wanakwenda kila mahali, hata mahali ambapo sio mahali pao, kwa sababu wameahidiwa mafungu ya pesa. Hawako tofauti na viongozi wa kidini wa Yerusalemu. Walipoingiza uchafu katika huduma zao, Mungu alikaa pembeni. Tunahubiri wenye dhambi sawa. Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi sawa, lakini sio kwenda kushiriki ibada za sanamu pamoja na wenye dhambi. Tuko pamoja watumishi wa Mungu, si ndio? Sio kwenda kushiriki ibada za sanamu pamoja na wenye dhambi. Watumishi wa Mungu wana mipaka yao, Wakristo wana mipaka yao. Sio kwa sababu tumeitwa kutangaza Injili tushiriki vitu ambavyo si vya kwetu. Lazima tuweke tofauti ili kutunza uamsho wa kanisa la Mungu. Kutafuta faida za kwetu tukawacha uamsho wa Mungu. Mungu yuko nasi au ametuacha? Ikiwa Mungu anatusaidia kufungua macho yetu na fikra zetu, tunaweza kuelewa kwamba tumeacha uamsho wa Mungu. Turudi kwa Mungu. Uchumi umechangia pakubwa kuondoa uamsho ndani ya kanisa la leo. Naposema kanisa la leo, ninamaanisha kanisa lililoko duniani. Uchumi umechangia. Mtu yuko tayari amwasi Mungu, amwondoe Mungu katika moyo wake ili apate maisha mazuri, ili aishi vizuri. Yuko tayari. Watu wako tayari kuua ili kwamba wawe na maisha mazuri. Uchumi umechangia. Na ukumbuke uchumi ambao tunaupambania ni wa muda, yako maisha ya baadaye ambayo ni ya milele. Sasa unapotanguliza uchumi ukasahau Mungu ndani ya maisha yako, ujue kwamba maisha yako si marefu. Utaenjoy kama unavyotaka kuenjoy, lakini mwisho wa siku utapata mateso ya milele. Kwa uchumi usikupagawishe, ukaliacha kusudi la Mungu, ukamwacha Mungu, ukamweka pembeni Mungu. Kwa hiyo uchumi usikuchanganye sana. Simama na Mungu. Ukisimama na Mungu, Mungu atakutunza na kubariki uchumi wake ukiwa pamoja naye. Uamsho wa nguvu za Mungu utakuwa ndani yako na uchumi pia ukiwa pamoja naye. Kuna watu ambao wana hofu ya Mungu pamoja na uchumi wao ni mzuri. Kuna watu wanafanikiwa, kuna watu ni maskini lakini wanafanikiwa kutokana na uaminifu wao mbele za Mungu, na uamsho wa Mungu unazidi kukaa ndani yao. Kwa wanaona pesa sio kitu kwao, ila kitu ni Mungu kwa ndani yao ambaye anaweza kuwapa maisha ya furaha siku zote za maisha yao.